Yo bana, inakuwaje? Hope good kabisa popote pale ulipo, ile time yako kuweza kuzicount taarifa za burudani ambazo zimeendelea kuchukua headline kinoma kwenye pages mbalimbali za mitandao ya kijamii huko Facebook, Instagram na kila kona ambako bana unaweza kukutana na taarifa za burudani. Basi imewadia na dereva wako mahiri ambaye anakuwa anakusogezea kila siku taarifa za burudani. It's me again ambaye anakuwa hapa kwa ajili ya kukupa dondoo na zile zote ambazo zimeweza kuchukua zaidi nafasi. Bwana, 2024 zimedondoka ngoma nyingi sana bwana, wasanii wameachia ngoma nyingi sana mwaka huu. Kila ngoma ambayo ilikuwa inatoka ilikuwa hit, kwa maana ya kwamba kila ngoma ambayo msanii alikuwa anaiachia basi ilikuwa favorite mtaani, watu walipokea vizuri kinoma kwa ajili ya kuweza kuipa respect kwa wasanii wao. So hii list ya wasanii ambao wameweza kuachia ngoma mwaka huu 2024 of course imekuwa kubwa sana. Kwa upande wa Diamond Platnumz ameachia ngoma kubwa ambayo ilikuwa kubwa sana nje, lakini pia ndani, lakini nje ya mipaka ya Bongo. Kwa upande wake Juma Jux pia ameachia ngoma kali na Harmonize kutokea Konde Gang, bila kumsahau Zuchu, Nandy na Alikiba kutokea pale Kings Music, lakini kutokea Next Level ni bwana anaitwa Vanny Boy. So hizi hapa ni ngoma ambazo zimeweza kutoka kwa mwaka huu 2024. So it's your time now kuweza kucheck comments yako kuweza kujua ngoma gani ambayo imeweza kufanya poa kwa mwaka huu 2024. So ile time ya kuweza ku lay out na kuweka wazi kile kitu ambacho umekuwa ukikisikiliza zaidi bila kupepesa macho bana, ndio muda huu hapa. Dondoka kwenye comments bana uweze kuachia ngoma yako ambayo mna kabisa kwenye hii list hapa haipo na ilistahili kuwepo. So mimi naanza kukusomea ngoma ambazo zimetoka mwaka 2024. E bana, Diamond Platnumz ameachia ngoma yake ilikuwa inaitwa Komasava ambayo imefanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo, sababu tumeshuhudia ngoma hii imeweza kufanywa remix na Jason Derulo all the way kutoka Marekani bana Unyamwezi, lakini hiyo ngoma bana imefanya poa na imeweza kumtambulisha Diamond kwenye mipaka ya muziki wake, kwa sababu iliweza kupokelewa vizuri Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Of course ngoma hiyo bana ilifanywa video na Director Forex, lakini audio yake ilifanyiwa na Estukizi Zombie kutokea Pluto Studio hiyo bana. Lakini msanii mwingine anaitwa Nandy, mwanzoni kabisa wa mwaka huu 2024 basi tulipokea ngoma inaitwa Da. Ni moja ya ngoma ambayo ilifanya poa sana kwa miezi kadhaa na ilikuwa ngoma bora kwa sababu ukifuatilia hiyo ngoma iliandikwa na Billnass, Bill Nenga. So ukubwa wa ngoma hii ulitokana na uandishi ambao uliandikwa na Billnass, lakini producer aliyehusika alikuwa anaitwa Dhombi. Aliweza kufanikisha ngoma hii kuwa kubwa sana na imekuwa ni ngoma kubwa sana kwa mwaka huu 2024 kwa upande wake Nandy. Lakini ngoma ya tatu inaitwa Disconnect kwa Harmonize akiwa na Marioo. Of course imekuwa ni ngoma ambayo kali sana, imekuwa ikisound kwa aina fulani, ama pia inakuwa ngoma ya nne kwa upande wa Harmonize na Marioo. Naogopa ilikuwa ya kwanza kabisa ambayo ilitoka 30 Aprili mwaka 2024. E bana, hapo tukashuhudia Far Away ambayo ilitoka 22 Februari mwaka 2022 ambayo ilitoka Naogopa. Far Away ambayo ilitoka 22 Februari mwaka 2024 na ngoma ya tatu inaitwa Disconnect 15 Mei ikaja kutoka video yake bana 20 Mei. So ngoma ya tatu inaitwa Hakuna Matata, ni moja version ambayo imefanya poa sana kwa mwaka huu 2024 kwa upande wake Marioo, na hiyo ngoma inapatikana pia kwenye albamu ya kwake The God Son. Lakini ngoma ya nne inaitwa Enjoy ya Diamond akiwa ya Jux akiwa na Diamond, na ngoma ya inayofuata inaitwa Sensema Harmonize akiwa na Rayvanny. Ngoma nyingine inaitwa Siji ya kwake Zuchu akiwa na Toys. Nyingine inaitwa Kunguru ya kwake Mbosso Khan. Ngoma nyingine inaitwa Baridi ya kwake Jay Melody, lakini ngoma nyingine inaitwa Tititi ikiwa na ya kwake Phina. Jaiva inaitwa Mtoto Kautaka, lakini Mwakitale ya kwake Rich Mavoko akiwa na Chino, lakini Dharau ya kwake Ibra akiwa na Harmonize, bila kusahau Mapozi ya kwake Diamond Platnumz, Jay Melody akiwa na Mr Blue. So unaweza kucheck comments yako ngoma gani nyingine ambayo imeweza kufanya poa sana kwa mwaka huu 2024. By the way, ukija kuzingatia zimeachiwa.